Wapi nimekosea na bado ukanisamehe kwa neema na fadhili zako. Haya, niseme nini Baba, niseme nini Baba, niseme nini Baba, kwa yote nashukuru. Amani umenipa, furaha umenipa, umenijaza utulivu moyoni, kwa yote nasema asante. Amani umenipa, furaha umenipa, umenijaza utulivu moyoni, kwa yote nasema asante. Wanilinda usiku mchana, wanivika, wanilisha, niseme nini mimi? Baba nasema asante. Mara ngapi nimekosea na bado ukanisamehe kwa neema na fadhili zako. Baba nasema asante. Haya, niseme nini Baba, niseme nini Baba, niseme nini Baba, kwa yote nashukuru. Amani umenipa, furaha umenipa, umenijaza utulivu moyoni, kwa yote nasema asante. Amani umenipa, furaha umenipa, umenijaza utulivu moyoni, kwa yote nasema asante. Wanilinda usiku mchana, wanivika, wanilisha, niseme nini mimi? Baba nasema asante. Mara ngapi nimekosea na bado ukanisamehe kwa neema na fadhili zako. Baba nasema asante.
Amina. Wapendwa, tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu, tuna kila sababu ya kumwadhimisha Mungu. Mungu wetu ni mwema, Mungu wetu ni mtakatifu, Mungu wetu anaweza, Mungu wetu anastahili sifa, anastahili utukufu. Hakuna kama yeye. Yeye anatupa kuwa jinsi hivi tulivyo, yeye anatusaidia katika njia zetu zote. Tunalindwa na nguvu za Mungu kwa imani. Amina. Kwa hiyo wapendwa, ninawasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni siku nzuri ambayo Mwenyezi Mungu ameifanya, ameturidhia tena na uzima na uhai. Na si tu hivyo bali na neno lake na kumcha yeye Mungu kwa jinsi ambavyo yeye mwenyewe anaona inafaa. Mungu mwenyewe ndio anayetupa roho ya kumcha yeye, ndio anayetusaidia, ndio anayetutia moyo, ndio anayetuvusha, ndio anayetupa neema kila siku ya kuweza kuishi mapenzi yake na ya kuweza kumtukuza yeye daima. Kwa hiyo ninawasalimu wote katika jina la Yesu. Kabla hasijasema chochote kile, basi naomba tuingie katika maombi, maana ni siku nzuri ambayo Mungu ameifanya. Haleluya, amina. Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako, tunakushukuru, tunasema asante, asante kwa neema na upendo na fadhili na wema na ukuu wako Bwana. Tizama, umetupa neema na kibali tena siku hii ya leo. Ni siku njema ambayo umeifanya Bwana, ni siku nyingine nzuri ambayo umeitengeneza Bwana, umeiumba Bwana. Ni siku mpya, haijawahi kuwako katika uso wa dunia, lakini wewe ulijua Bwana, ulijua ni kina nani watakuwepo katika siku ya leo, ulijua ni nani, nini kitafanyika, ulijua ni kitu gani kitafanyika, ulijua ni jambo gani litatendeka, ulijua ni kwa namna gani utatuvusha katika njia tofauti tofauti na kwa namna mbalimbali. Ninakushukuru, ninakutukuza Mfalme, ninakuinulia sifa na utukufu Bwana. Ni wewe pekee ndio unastahili katika jina la Yesu. Ni wewe Bwana tunakuabudu, tunaliadhimisha jina lako Bwana. Wewe unayestahili, wewe ambaye hakuna wa kufananishwa na wewe, wewe ambaye unafanya njia hata pasipo na njia, wewe ambaye haulinganishwi na chochote kile. Ninakutukuza, ninakuabudu, ninakuinulia sifa za moyo wangu Baba katika jina la Yesu wa Nazareti. Basi muda huu na majira kama haya Nakuja mbele zako Mungu wangu, ninaomba rehema na toba Bwana, kila namna ambapo tumekukosea Bwana, naomba rehema kwa ajili yangu, ninakuomba unisamee mawazo yangu, maneno yangu, matendo yangu, na kila namna ambapo nimekukosa, kila namna ambapo nimekwenda kinyume na mapenzi yako, ninaomba unirehemu, ninaomba unisamee, ninaomba unioshe, ninaomba unitakase. Ninakuomba ukaachilie ile damu yako ya thamani ikapate kwenda kuniosha, ninakuomba ukaachilie ile damu yako Bwana ikapate kwenda kunitakasa. Naomba rehema kwa ajili ya kaka huyu na dada huyu, ninaomba rehema kwa ajili ya wapendwa hawa Bwana, ambao Bwana katika muda kama huu tumejihudhurisha mbele zako, tunaomba utusamee Bwana, tunakuomba ututakase, tunakuomba ukaachilie damu yako Yesu ikapate kwenda kututakasa, ukatuondolee uovu, ukatuondolee dhambi, ukatuondolee ila Bwana. Ninaomba rehema, ninaomba toba Bwana, dhambi zetu, uovu wote Bwana, naomba rehema kwa ajili ya anga la mahali hapa, ardhi ya mahali hapa Bwana, ninaomba ukarehemu na kusamehe na kutakasa Bwana. Ninaitia ile damu ya mwana kondoo imeandikwa na wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda. Naita damu ya Yesu sasa ikapate kwenda kutakasa, ile damu ya mjumbe wa agano jipya. Ninaita damu ya Yesu, imeandikwa katika Torati, karibu kila kitu husafishwa kwa damu, wala pasipo damu hapana ondoleo. Ninaita damu ya Yesu sasa ikapate kwenda kusafisha mazingira yetu yote, mwili, nafsi na roho. Damu ya Yesu ikapate kwenda kutakasa. Ninaomba Bwana ukapate kwenda kurehemu familia zetu Bwana, rehemu njia zetu zote Bwana, katika jina la Yesu wa Nazareti. Ninaomba rehema Bwana, tizama katika siku maalum kama hii e Bwana, ninaomba rehema hata kwa ajili ya kanisa lako Yesu, ninaomba rehema kwa ajili ya taifa langu la Tanzania, ninaomba rehema, ninaomba toba kwa ajili ya viongozi wote katika taifa hili Bwana, kila namna ambapo tumekukosea Bwana, ninaomba rehema, ninaomba toba, kila namna ambapo tumekwenda kinyume na mapenzi yako Bwana, ninaomba rehema, ninaomba toba Bwana, naomba msamaha Bwana, ninasimama mahali palipobomoka, ninaomba Bwana ukapate kwenda kurehemu na kusamehe Mungu. Neno lako linasema kabla ya mambo yote nataka dua, sala na maombezi kwa ajili ya watu wote. Ninakuja mbele zako Mungu, ninaomba sala, ninaomba ukapate kwenda kusamehe Bwana, ukarehemu taifa hili Bwana, ukaturehemu kwa makosa yetu. Yamkini kuna damu zilizomwagwa pasipo hatia Bwana, yamkini kuna damu zinakulilia Bwana ambazo zimemwagwa pasipo hatia kwa sababu ya kazi ya kiganga, kwa sababu ya kazi ya kichawi, kwa sababu ya uzembe Bwana. Ninakuja mbele zako, ninaomba rehema, ninaomba toba Bwana, ninaomba ukapate kwenda kurehemu, ninaomba ukapate kwenda kusamehe, ninaomba Bwana ukapate kwenda kutuosha Bwana, ninaomba Bwana ukapate kwenda kuturehemu. Hakuna mwingine zaidi yako ambaye anaweza kuturehemu Mungu. Ninaomba msamaha Bwana, utusamehe dhambi zetu, uturehemu Mungu wetu. Tunaomba msamaha kwa ajili ya kanisa lako Bwana, kwa ajili ya watumishi wako, ninaomba rehema kwa ajili ya watu wote Bwana, naomba rehema Mungu, ninaomba ukapate kwenda kutusamehe. Tazama ni Ijumaa nyingine nzuri ambayo umeifanya Bwana, nimejihudhurisha tena mbele zako e Bwana, kwa unyenyekevu kabisa Mungu, ninaomba rehema kwa unyenyekevu kabisa Bwana, ninaomba ukapate kwenda kurehemu, ukapate kwenda kusamehe. Tuoshe dhambi zetu Bwana, kwa sababu tumekukosea. Tuoshe dhambi zetu Bwana kama taifa, tuoshe dhambi zetu kama kanisa, kwa sababu tumekukosea. Ninainama mbele zako Bwana, ninasujudu mbele zako nikiomba rehema, ninashuka mbele zako Bwana nikiomba rehema, naomba msamaha, ninaomba rehema Bwana, utusamee dhambi zetu, tuoshe Bwana, ukatutakase Bwana. Ninaachilia msamaha kwa watu wote ambao wametukosea. Mpendwa, achilia msamaha kwa yoyote yule ambaye amekukosea, mwachilie leo. Kama unaona unashindwa kuachilia, ita nguvu za Roho Mtakatifu zikakusaidia uweze ukaachilia kila mtu ambaye umemshikilia kwenye moyo wako, ili na wewe ukapate kwenda kusamehewa. Amen. Mungu wetu na Baba yetu, tunatangaza msamaha kwa watu wote ambao wametukosea, wale watu wote ambao wametuumiza Bwana, tunatangaza msamaha, tunatangaza msamaha, tunawaachilia kutoka katika mioyo yetu katika jina la Yesu wa Nazareti. Tunatangaza msamaha kwa wote katika jina la Yesu wa Nazareti. Tunatangaza msamaha kwa wote Bwana. Ninaita ni damu ya Yesu sasa ikapate kwenda kutakasa hata pale ambapo tumeshindwa kusamehe Bwana. Ninakuja mbele zako, ninaita damu ya Yesu ikapenye ndani ya mioyo yetu, ikatutakase, ikatusafishe, ikatupe neema ya kuweza kuachilia, tukawatoe wote katika jina la Yesu. Tunakutaka wewe tu Yesu ukapate kwenda kukaa ndani ya mioyo yetu, na kutaka wewe tu Yesu ndio ukapate kwenda kukaa na kuishi ndani ya mioyo yetu katika jina la Yesu wa Nazareti. Mungu wangu na Baba yangu, ninakuja mbele zako majira haya, ninaomba Bwana msamaha, ninaomba toba Bwana. Taifa hili Bwana, tunaomba utusamehe Bwana, ukaturehemu Bwana, ukarehemu kanisa, ukarehemu Mungu, ukapate kwenda kutusamehe Bwana, ukatuoshe Mungu wetu katika jina la Yesu, ukatusamehe Baba yetu katika jina la Yesu, ukatusamehe kwa ajili ya kushindwa kusimama katika nafasi zetu pia. Ninaomba rehema.
Ninaomba toba Bwana, ukaturehemu. Neno lako linasema moyo uliopondeka na kuvunjika Mungu hutaudharau. Ninakuja mbele zako na moyo uliopondeka pondeka, moyo uliovunjika Bwana, nikitambua ya kwamba tu wenye dhambi, nikitambua ya kwamba tumekukosa, nikitambua ya kwamba tu wenye dhambi. Turehemu Bwana, tuweze tukafaa mbele zako Bwana. Rehemu kanisa lako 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 tuweze tukafaa mbele zako katika jina la Yesu. Ukatuoshe Bwana na kututakasa. Ondoa kila namna, kila hila e Bwana. Yamkini tunahubiri kwa kutaka sifa, yamkini tunahubiri kwa kutaka kuinua majina yetu, yamkini tunahubiri kwa ajili ya kutaka pesa. Bwana ukaturehemu na kutusamehe kila nia ovu iliyoko ndani, iliyojificha ambayo Bwana yamkini hatuhitaji, yamkini mbele yetu tunataja nia njema, lakini ndani ya mioyo yetu e Mungu ndio unajua kutuchunguza, unaona kilicho nyuma, unajua kilicho ndani. Baba, ninaomba ukarehemu na kusamehe Mungu, ninaomba ukarehemu na kusamehe e Bwana, ukatuoshe dhambi zetu e Bwana, maana mkono wako sio mfupi Bwana, wala sikio lako si zito e Bwana, ushindwe kusikia Bwana, wala ushindwe kuokoa, lakini dhambi zetu ndio zimetufarakanisha sisi na wewe Mungu wetu. Lakini leo Bwana, neno lako linasema dhambi zetu zijapokuwa nyekundu kama damu, zitakuwa nyeupe kama theluji. Bwana, tunakuita ukapate kwenda kutuosha na kututakasa, tunakuita ukapate kwenda kuturehemu, ukatuondolee dhambi, ukatuondolee uovu na kila aina ya uharibifu Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti. Usituache Bwana peke yetu, usituache Mungu wetu, tunaomba ukapate kwenda kuturehemu. Neno lako linasema tukisema hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe, hata hiyo kweli haimo mwetu, lakini tukiziungama dhambi zetu wewe ni mwaminifu na unatusafisha na udhalimu wote. Turehemu Bwana, ukapate kwenda kutusamehe, ukapate kwenda kutuosha e Bwana, tusamehe Bwana katika jina la Yesu. Basi majira haya ninakabidhi Bwana lile ambalo nimelisikia ndani yangu siku ya leo, lile ambalo Bwana umelisemesha siku ya leo, ninalikabidhi mikononi mwako, nakabidhi maombi ya mikononi mwako, namkabidhi mpendwa mikononi mwako katika jina lenye nguvu, jina lenye thamani la Bwana Yesu. Ninakwenda kinyume na ninakemea roho za mauti, roho za uharibifu, roho zote mbaya, kila uharibifu Bwana, ninakemea kila roho mbaya, nakemea kila picha zote, kumbukumbu mbaya, kila uharibifu, kila mishale inayosukuma juu ya maisha yetu kwa ajili ya kuleta uharibifu, ninakemea, ninachomoa na kuharibu yote katika jina la Yesu. Ninapindua mashauri yote ya waovu hayatatimia kwa jina la Yesu. Ninapindua mashauri yote ya waovu hayatatimia katika jina la Yesu. Navuruga mpango wa shetani, navuruga mipango ya giza, ninavuruga katika jina la Yesu, ninavuruga katika jina la Yesu, na kwenda kinyume nayo yote, na haribu katika jina la Yesu, na kwenda kinyume nayo yote katika jina lenye nguvu lenye thamani la Bwana Yesu. Mungu wangu na Baba yangu, nakualika Roho Mtakatifu karibu. Tawala, tawala Bwana Yesu, tawala. Tawala Mungu, ukaonekane wewe na sio mimi. Tawala Bwana, ukaonekane, nguvu zako zikaonekane na wala si mimi Bwana. Baba, mimi ninapungua, wewe ukapate kwenda kuongezeka. Mimi ni mjoli wako tu, ni mtumwa wako Bwana. Wewe ndio ukapate kwenda kuongezeka katika jina la Yesu Bwana. Ukaseme na wale ambao umewakusudia, ukaseme na wale ambao umewakusudia katika jina lenye nguvu lenye thamani la Bwana Yesu. Baba, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Sifa na utukufu ninazirudisha kwako Mungu wangu na Baba yangu, ni katika jina la Yesu, amen. Amina, amina. Mpendwa, ni siku nyingine nzuri, ni wakati mwingine mzuri ambao Mungu ametujalia. Amina. Basi mpendwa, Bwana Yesu asifiwe sana na kusalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe na kusalimu katika jina la Yesu. Leo ni siku njema ambayo tunakutana tena kwa ajili ya maombi. Kumbuka hakuna umbali kwenye maombi. Maana Mungu tunayemuomba na kumwabudu yupo kila mahali kwa wakati mmoja na hazuiliwi na mazingira yoyote yale. Leo nimekuja kukutangazia habari ya maombi ya mafungo. Amina. Nimekuja kukutangazia habari ya maombi ya mafungo ambayo yataanza tarehe 19 mwezi wa pili 2025 na tutaenda kuyamaliza mafungo hayo tarehe 21 mwezi wa pili 2025. Ni mafungo ya siku 3. Amina. Ni mafungo ambayo tunakwenda kuombea kanisa. Mungu arehemu kanisa lake. Mungu aponye kanisa lake. Na kama kanisa tusikie na tufikie kwenye hatima ambayo Mungu ametukusudia. Amina. Kwenye maandalizi ya mafungo haya, chukua muda, tafakari.
Angalia kanisa kipindi cha Matendo ya Mitume tukisoma, na angalia utumishi katika kipindi hicho, katika wakati huo, na angalia sasa. Tunaona tunahitaji Mungu mwenyewe aingilie kati. Angalia kanisa ambalo Mungu aliliacha. Tunaona ya kwamba tunapaswa kumulingana Mungu ili akaingilie kati katika kanisa lake. Ni jukumu la nani basi? Ni jukumu la nani kusimama katika hiyo gap ambayo imejionekanikia au ambayo imejionesha? Ni mimi na wewe tunaohusika. Basi tusimame leo kwenye zamu yetu ili Mungu mwenyewe atende, Mungu mwenyewe aingilie kati katika jina la Yesu. Huo ndio ujumbe ambao nimetaka kuuleta siku ya leo, ya kwamba tuingie katika maombi, tuingie katika maombi ya mafungo. Wewe ambaye Mungu amekukusudia kwa ajili ya maombi haya, uguswe basi ukaingia katika mafungo. Yatakuwa ni mafungo ya masaa 12 kwa muda wa siku 3 kuanzia Jumatano ya tarehe 19 mwezi wa pili 2025. Mungu akatupe kibali sote, Mungu akatutie nguvu sote, Mungu akapate kutusaidia sote, ili tuweze tukaingia katika mafungo haya, tuweze tukamlingana Mungu na yeye Mungu akapate kwenda kujifunua kwetu sawasawa na mapenzi yake. Tunamhitaji Mungu kila iitwapo leo. Haya maisha yetu leo tunayoyaishi ni Mungu ndiye ametujalia. Uzima tuliokuwepo nao, pumzi tunayovuta ni Mungu ndiye ametujalia. Basi twende tukamlingane Mungu ili hatima zetu ndani ya kanisa, hatima katika kanisa lake Yesu zikapate kwenda kutimia. Hakuna jambo linalomshinda Mungu, hata kama jambo liwe linaonekana limeharibika kiasi gani, hata kama matukano yawe ni makubwa kiasi gani, lakini leo tunaposimama katika zamu yetu, tunaposimama tukisikia sauti ya Mungu na tukuitii kwa moyo wa upendo na kwa moyo wa kumpenda Mungu kwa dhati kutoka ndani ya mioyo yetu, Mungu atatenda. Wapendwa, usikate tamaa kwa mazingira, usikate tamaa kwa namna yoyote, na kutia moyo ninakuinua. Na hata kama yamkini unapita katika wakati mgumu, unasema ya kwamba mimi ninasikia niingie katika maombi haya, lakini mimi napita katika jambo hili, mimi naona kama vile sitaweza. Nikutie moyo, hata tunapaswa kuwa tayari wakati unaofaa na wakati usiofaa. Kwa hiyo hata wakati usiofaa kwako, muombe Mungu, mlingane Mungu, simama kwenye zamu yako, usikate tamaa mpendwa, katika jina la Yesu. Maisha ni safari ambayo Mungu ametupa, ni zawadi, ni gift ambayo Mungu ametupa. Tuifurahie, tumfurahie Mungu. Hata kama tunapita katika magumu, tumfurahie Mungu. Yeye Mungu atatuinua kwa wakati wake. Usijali yale maneno ya dhihaka yanayotolewa. Wewe kaa chini, fanya kazi. Kama ni unafanya kazi, fanya kazi kwa bidii na omba kwa bidii zote, kwa hekima na maarifa yake Mungu. Mungu atakutoa hapo ulipo na utafika katika hatima ya maisha yako. Basi mpendwa, nikuite karibu katika maombi haya. Usipange kuyakosa, kwa sababu Mungu anaenda kutenda sawa sawa na vile ambavyo anataka. Tunaona jinsi ambavyo Ayubu alibarikiwa baada ya kuwaombea wale rafiki zake, baada ya kuwaombea Mungu akawaambia wakambariki. Kwa hata na wewe mpendwa, usiombe labda kwa ajili ya kuangalia unataka baraka ama nini. Hapana, baraka ya uzima ni baraka tosha sana. Unapokuwa na uzima, ujue kila kitu utazidishiwa. Unapoutafuta ufalme wa Mungu, ujue kila kitu utazidishiwa. Mradi tu fanya kazi, usiache kufanya kazi, usitegemea kwamba utashushiwa kutoka mbinguni. Hapana, fanya kazi. Wakati Mungu anakubariki, pokea baraka. Wakati Mungu anakubariki, chukua zile baraka, nenda kafanye kazi. Tumia ufahamu wako, tumia akili ambayo Mungu amekujalia. Roho Mtakatifu aende akakusemeshe, nawe unakwenda kufanikiwa. Basi mpendwa, ni hilo tu ambalo nimetaka nije nikwambie siku ya leo. Nisamee kwa sababu sauti yangu kidogo sio nzuri, kwa sababu ninaumwa, lakini ninasema siumwi, bali I am recharging, nina rejuvenate. Amina, katika jina la Yesu. Mungu ni mzuri, Bwana Yesu anatenda, Bwana Yesu anafanya katika viwango vya juu sana. Mpendwa, endelea kung'ang'ania hilo fungu ambalo umelichagua. Basi mpendwa, niseme tu kwa wewe ambaye haujaokoka, kwa wewe ambaye umeokoka ukarudi nyuma kwa namna yoyote, Yesu ana haja na wewe.
Yesu ana haja na roho yako. Mungu ana haja na wewe. Okoka leo, ubadili mwenendo, uishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu, naye Mungu akapate kwenda kukutendea mambo makubwa katika maisha yako. Amina. Hatujui siku wala saa, hatujui siku wala saa. Kwa hiyo wapendwa, hatujui siku wala saa Yesu atakuja kulinyakua kanisa lake. Kwa hiyo wapendwa, tuishi katika wokovu, tuache njia zetu mbaya. Dhambi itakupeleka wapi? Unaitaka jehanamu wewe? Unataka moto wa kukuunguza milele? Hapana, acha dhambi leo, badili maisha yako leo katika jina la Yesu. Nikutie moyo mpendwa, badili maisha yako leo. Nikupe rai mpendwa, badili maisha yako leo, ishi maisha matakatifu. Mungu tunayemwabudu ni Mungu aliye mtakatifu, inatupasa na sisi tuwe watakatifu ndani ya Kristo Yesu. Kwa hiyo mpendwa, badili maisha yako leo. Basi karibu katika wokovu, karibu katika kuokoka. Sema na mimi maombi haya, omba na mimi maombi haya katika jina la Yesu. Utarudia nyuma yangu. Baba, katika jina la Yesu, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Nisamehe dhambi na makosa yangu yote na uovu wangu wote. Ninaomba Bwana ufute jina langu katika kitabu cha hukumu, uandike jina langu katika kitabu cha uzima. Bwana, nimesikia habari zako, ninakupokea leo Bwana Yesu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ingia katika maisha yangu leo, badilisha maisha yangu leo, nibadilishe niweze nikakuishia wewe. Ondoa dhambi katika maisha yangu, ondoa chimbuko la dhambi, mizizi ya dhambi inayonisumbua, zile dhambi zinazonizinga kwa upesi, na kila uovu na kila uharibifu unaosumbua maisha yangu. Bwana Yesu, ninakuomba ukaniondolee, unitakase kwa damu yako Yesu. Ninaomba unipe Roho yako Mtakatifu anifundishe na kunielekeza yale yanayonipasa kuyafanya katika jina la Yesu. Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya zawadi ya wokovu katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa, hongera kwa ajili ya kuokoka. Basi wacha nikaombe. Baba, katika jina la Yesu ninakuja mbele zako nakushukuru kwa ajili ya mpendwa huyu Bwana ambaye ameokoka siku hii ya leo Bwana. Tizama, amekukubali wewe Bwana kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ninakuja mbele zako, ninamleta mbele zako mpendwa huyu Bwana, ninakuomba ukaguse maisha yake Bwana. Ninapindua zile roho zote za uharibifu, zile roho zote za kurudishwa nyuma na roho zote za vizuizi ambazo yamkini anasukumiwa za kutaka kumrudisha katika dhambi na kumtaka kumrudisha katika uovu. Ninazikemea na kuzipindua zote Bwana. Ninamleta mbele zako Mungu, ninakuomba wewe mwenyewe ukapate kwenda kumwelekeza Bwana. Roho Mtakatifu ukaseme naye, ukapate kwenda kumwelekeza pale ambapo anapaswa kuwa, pale ambapo anapaswa kwenda kuwa, ili aweze kukua kiroho, pale ambapo unataka kumfundisha wewe mwenyewe, naomba ukamfundishe Bwana, ukamwepushe na kila roho za dhambi Bwana, ukampe nguvu ya kuweza kushinda dhambi, ukampe nguvu za kuweza kushinda dhambi katika jina la Yesu. Basi majirani, nakemea roho zote za mauti, roho zote za vizuizi, roho zote za malipizi na visasi, na nazikemea katika jina la Yesu. Ninaharibu na kusambaratisha nguvu zote mbaya na kila utendaji kazi na nguvu zote za yule mwovu shetani. Naharibu zile kazi zote za giza katika jina la Yesu. Napindua na kuteketeza yote katika jina la Yesu. Ninavuruga na kuharibu yote katika jina la Yesu. Baba yangu na Mungu wangu, ninakuja mbele zako majira haya, ninawakabidhi wote mikononi mwako. Ninakuomba Bwana ukapate kwenda kusimama mwenyewe. Ninawaleta wote mbele zako Bwana, naomba ulinzi juu yao. Ninaomba Bwana usiwaache hata kwa wakati mmoja. Ninakuomba Bwana ukawashike mkono Bwana. Tizama neno lako Bwana likajae kwa wingi ndani yao katika jina la Yesu wa Nazareti. Ukawe taa katika miguu yao Bwana, ukiongoza hatua zao katika njia zao zote katika jina la Yesu wa Nazareti. Bwana ninakushukuru, ninasema asante. Mpendwa, ninakutamkia baraka, ninakutamkia uzima, ninatamka uzima ukaende pamoja nawe, ninatamka kutiwa moyo, ninatamka kuinuliwa pale ambapo umeinama kwa namna yoyote ile. Mungu akakubariki, Mungu akakuinue, Mungu akakusaidie katika jina la Yesu. Mungu asikuache kwa namna yoyote ile katika jina la Yesu wa Nazareti. Pokea, pokea baraka, pokea uzima, pokea kila kilicho chema kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kutoka kwa Mungu wetu na Baba yetu katika jina la Yesu wa Nazareti. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Sifa na utukufu ninazirudisha kwako katika jina la Yesu.
Niseme nini Baba, niseme nini Baba, kwa yote nashukuru.
Amina. Asante Yesu. Asante Yesu. Ninakushukuru.
Amani umenipa, furaha umenipa, umenijaza utulivu moyoni, kwa yote nasema asante.
Asante.
Amani umenipa, furaha umenipa, umenijaza utulivu moyoni, kwa yote nasema asante.
Amani umenipa,
Wanilinda usiku mchana, wanivika, wanilisha, niseme nini mimi? Baba, nasema asante. Mara ngapi nimekosea, Na bado ukanisamehe kwa neema na fadhili zako. Haya, niseme nini Baba, niseme nini Baba, niseme nini Baba, kwa yote nashukuru. Amani umenipa, furaha umenipa, umenijaza utulivu moyoni, kwa yote nasema asante. Amani umenipa, furaha umenipa, umenijaza utulivu moyoni, kwa yote nasema asante. Wanilinda usiku mchana, wanivika, wanilisha, niseme nini mimi? Baba, nasema asante. Mara ngapi nimekosea na bado ukanisamehe kwa neema na fadhili zako. Haya, niseme nini Baba, niseme nini Baba, niseme nini Baba, kwa yote nashukuru. Amani umenipa, furaha umenipa, umenijaza utulivu moyoni, kwa yote nasema asante. Amani umenipa, furaha umenipa, umenijaza utulivu moyoni, kwa yote nasema asante. Wanilinda usiku mchana, wanivika, wanilisha, niseme nini mimi? Baba, nasema asante. Mara ngapi nimekosea na bado ukanisamehe kwa neema na fadhili zako.